Jambo la 10 ni kufanya mambo chini ya kiwango. Kufanya mambo chini ya kiwango. Unarudia. Kufanya jambo chini ya, kufanya jambo chini ya kiwango. Tuna watu wengi, waamini wengi waliomwamini Kristo Yesu, wanaofanya vyote vya utakatifu, ila wanachokifanya wanafanya chini ya kiwango. Wanatamani kumfanyia Mungu jambo, ila kile wanalokufanya wanafanya chini ya nini? Ila kumfanyia Mungu jambo wanatamani sana. Sema Mungu tusaidie. Kumfanyia Mungu jambo wanatamani mno, ila kile wanachokifanya nakifanya chini ya nini? Ya kiwango. Halo, umenielewa vizuri? Wanafanya chini ya kiwango. Unaweza kiwango gani? Yaani kama mtu anatamani kuomba, ana shauku, anaamka kabisa anaomba, ila anaomba chini ya kiwango. Anataka kufunga, anafunga chini ya kiwango. Anamtolea Mungu chini ya kiwango. Anahudhuria ibada chini ya kiwango. Yaani kila anachofanya akikidhi viwango. Hapo umenielewa vizuri? Akikidhi viwango. Halo? Kila unachofanya akikidhi nini? Viwango. Ni kombo ambalo limefunga mafanikio ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mafanikio hutakaa uyapate ukiwa unafanya vitu level za chini, viwango vya chini. Unatakiwa uwe unaanza kupanda viwango vya juu. Sema hey, unapanda viwango vya juu. Kama ulianza kufunga masaa 12, unafika sehemu unasema sasa naongeza na yanakuwa masaa 24. Yaani siku moja, si nakula kesho. Unaweza ukatembea na hiyo ukiwa kila mwezi kwa mimi nitakuwa nafunga masaa 24. Kila Ijumaa labda nafunga masaa 24. Nikifunga Ijumaa nitakuwa nafuturu Jumamosi asubuhi. Kila unaingia hiyo. Yaani wapo ni mshirika tu. Ukadiri hapo unapanda unaongeza inakuwa masaa mangapi? Siku moja nusu masaa mangapi? 36. Unaongeza sema nafunga leo kuanzia leo Ijumaa asubuhi mpaka kesho Jumamosi jioni ndio nafuturu. Unapanda viwango. Sema amen. Watakatifu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanafanya vitu chini ya kiwango. Hata kama anafanya anakaa kiwango kile kile miaka nenda rudi. Kama ulikuwa unatoa sadaka, ulishakajipangia mimi nitakuwa natoa sadaka kabuku. Inafika majira sema hapana, mimi nimebadilisha, nitakuwa sitoi 1000. Na hapana, nitakuwa natoa 2000. Umenielewa? Kadri unapokuwa unapandisha kiwango kwa ajili ya Mungu, ndio Mungu anapandisha kiwango cha kuingia mafanikio yako. Ulikuwa unafunga kavu 3, unasema sasa naanza kufunga kavu 5. Unaenda ya 4 unaongeza 1. Baadaye unaongeza nyingine inakuwa 5. Baadaye unaongeza inakuwa 6. Baadaye unaongeza inakuwa 7. Unaongeza inakuwa 8. Unaongeza inakuwa 9. Unaongeza inakuwa 10. 11 mpaka 12. Kavu. Mwaka mzima. Yaani ikiingia Januari pa unapiga kavu 12. Miezi yote 12 unaikamata. Yaani wewe miezi mingine unakuwa unapita spidi, umeshaweka mafuta ya miezi 12 yote. Sema amina. Halo. Si uko tayari? Tunaanza Januari siku 12 kavu Januari. 12. Na mwingine anasema utumbo utachomoka. Kuna mwingine anasema haya, hiyo nenda. Ukija hamna utumbo hapa tutajua tutawekea plastiki. Bwana Yesu asifiwe. Utumbo hauwezi kutoka ukifunga kwa maongozo ya Roho Mtakatifu. Hivi unajua hata mtu kumaliza siku 3 jana kama sio Roho Mtakatifu kuna mtu hawezi kufikisha. Mtu atakuwa anayumba macho anaangalia maruweruwe. Uongo kweli? Siku 3.
Ukiona unaenda kufunga siku tatu naona maruerue siku ya tatu, wewe ulikuwa na vingine unaviwazia, sio Roho Mtakatifu. Sasa ukifunga kwa Roho Mtakatifu hiyo siku tatu bado macho yako yanaona vizuri, uko sawa. Ila ukiona maruerue, ukisimama hivi unaona watu watano watano, unaangalia unaona sita, uone kinachoendelea. Fikiria huo mfungo wako ulikuwa rohoni au ulikuwa umeshinda njaa tu? Ndio hapo mwingine anafunga anakula kaembe kidogo huko mlimani, anakula nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa? Kwa hiyo unapanda kiwango. Halo? Unapanda nini? Kiwango. Unaanza taratibu unapanda. Sio unakaa kiwango kile kile. Kwenye eneo zote, kwenye utoaji, kwenye nini. Kama ulikuwa unaomba mara moja kwa siku, unapanda inakuwa mara mbili kwa siku, unapanda inakuwa mara tatu kwa siku. Inafika hatua upangi tena, unakuwa unatembea njiani unaomba, jikoni unaomba, unapika unaomba, yaani inakuwa ni too much. Unaimba nyimbo zako za tena. Sikiliza niwaambie, si unaona unaweza kuwa unaimba nyimbo nyumbani huko, unaona nyimbo za kuabudu za kawaida, ila huwa zina activate kitu katika ulimwengu wako. Umenielewa vizuri? Huwa zinafanya kitu. Halo? Huwa zinafanya kitu sana. Mimi katika huduma hii ya ukombozi nimekutana na watu na unakuwa unamfungua. Maroho anasema huyu hatutaki awe anaimba imba nyimbo, akiimba nyimbo zake zile zinatusumbua. Lakini wewe unakuwa unaona unaimba tu wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaongeza kiwango. Chochote kile, chochote kile, chochote kile. Unaongeza kiwango. Watu wengi hawafanikiwi kwa sababu wanafanya vitu vya kimungu au wanafanya mambo chini ya kiwango. Luka 5:4-6. 4 mpaka 6. Luka 5:4 mpaka 6. Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Biblia inasema hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini. Hiyo ishike vizuri, sema amina. Wewe andika tu, kwa sababu anaisoma ni mmoja. Wewe andika, utaisomea nyumbani. Kwani hiyo Biblia si ndio kama hiyo? Au nadhania kwako imeandika kingine tofauti na hicho? Yaani wewe unaandika ile Luka kwenye daftari. Ndio maana naambia nyosha Biblia na daftari. Wewe ni mgeni, maana leo ulikuwa hujajua huo mfumo wetu, japokuwa ulikuwa unakuja ukao uonekana, sasa hivi umekuja. Sasa tuna utaratibu, kila mtu anakuja na nini? Daftari. Kila mmoja onyesha daftari yako juu na kalamu. Wala ambao ni wenyeji, inua juu. Hata kama una kakaratasi angalau nyosha juu. Nyosha juu. Wewe hako kadari kako takuja. Nyosha juu tena hivi yote. Niangalie. Sawa. Sawa, mbarikiwe sana. Mpigie Yesu makofi kwa ajili yenu. Mpaka wa sita umeshaandika. Sasa tusome, anza huko.
Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini.
Hilo neno lishike vizuri. Tweka, rudia nyuma yangu, tweka mpaka kilindini. Rudia tena. Rudia tena. Tafasiri ya neno kilindi kwa Kiswahili kizuri ni nini? Waswahili wazuri. Kilindi. Wewe Mswahili mzuri wa Mtwara. Chini sana kwenye kina kirefu. Aha. Mwingine mwenye Kiswahili chake cha Mtwara inaeleweka. Mwingine wewe Wakoromije, nyosha Kiswahili chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nini kilindini? Unajua kilindi kwa Kiswahili kizuri nini au kwa Kisukuma? Umekielewaje?
Kutweka mpaka kilindini, kila mmoja anaelewa. Mpaka chini ya kina, yani kitu ambacho chini sana ya kina kirefu. Nimesema hivyo. Kwenye kilindi chini. Sasa akamwambia Petro, tweka mpaka, usiishie juu juu wala katikati, endelea kushusha nyavu mpaka chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tweka mpaka kilindini, shusha mpaka chini sana. Umeelewa vizuri? Tuendelee.
Mkashushe nyavu zenu, mvue samaki,
Mkashushe nyavu zenu. Yaani nenda mpaka katikati kwenye kina kirefu, nenda mpaka katikati, nenda katikati, mshushe nyavu, ndio tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutashusha nyavu.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako tutazishusha nyavu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Basi.
Unanielewa? Hata ukiishia hapo, unanielewa vizuri? Anawaambia tweka mpaka kilindini, alafu mkashushe nyavu. Waliposikia hivyo, Simoni Petro anamwambiaje? Kwamba tumekesha usiku kucha hatujapata kitu. Petro akakumbuka akasema, kwa sababu anayeongea sio mtu, ila kwa neno lako wewe tutazitweka nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutazitweka nyavu. Sema kwa neno lako tutatweka nyavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neno la Mungu nenda ukafanye kile ambacho Mungu amekusudia ukifanye katika jina la Yesu. Na leo nitaenda taratibu sana ili unielewe vizuri. Kama Mungu ataruhusu kasi sawa, lakini natamani tuende taratibu unielewe vizuri. Akasema tweka mpaka kilindini. Tafasiri yake nini? Nimekwambia kinachohamjui mbinu. Tweka mpaka kilindini, nenda katikati penye kina kirefu, usiishie hapa. Ndiyo mlikuwa mnakosa samaki kwa sababu nyie mlilizika na karibu karibu na kando kando ya bahari, karibu karibu na mwaroni. Lakini sasa hivi nataka niwabadilishie mfumo. Nyie wavuvi, nenda mpaka kule katikati penye kina kirefu, ndo mtapata samaki, kwa sababu huku mwanzoni mwanzoni samaki sasa hivi hamna. Huku mnakuwa munatweka, lakini sio juu ya kiwango, ni chini ya kiwango. Nenda mkatweke mpaka kule katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafasiri yake ni Yesu alikuwa anatupa kitu hapo kiufunuo. Unapofanya kitu, fanya mpaka kilindini, yaani tweka mpaka kwenye ile shimo. Petro alikuwa anavua samaki kando kando ya bahari, samaki wakakosekana. Yesu akamwambia, nenda usiishie hapa, sogea tena mbele, endelea tena mbele. Kuna majira unaweza ukawa unaomba, unaweza ukawa unatoa, unaweza ukawa unafunga, usione matokeo. Mungu anakuambia kwenye ile eneo ambalo amekupa msukumo kuifanya, endelea, endelea, endelea. Kwenye kuendelea, watu wengi waliozoea watakuona kama kawaida, watu wengine watakudhihaki, wengine wataona kama vile unapoteza nguvu, wengine wataona kama unapoteza muda, kumbe hawajajua ndo naelekea pale kwenye eneo la kilindi ambapo ndo kuna samaki wale Mungu aliyokuambia nenda ukavune, ambapo ndo kuna baraka zako pale Mungu alipozielekeza, ambapo ndo kuna kufanikiwa kwako. Ila kibinadamu wanaona kama vile unaweza ukawa unapoteza muda. Umenielewa vizuri? Halo? Kibinadamu unaweza kuwa unaona unapoteza muda, kumbe katika roho wewe unaendelea kusogea. Yaani kilindini, najua ziwa, pembeni mwa ziwa wanakuwa Yesu mnakaa karibia na ziwa hapa. Si mnachotaka maji kando kando ya ziwa hapa pembeni. Sasa kule katikati ndio kuna kina kirefu. Kwa hiyo unapokuwa unazidi, ukiwa unazidi kusogea hivi, maji yanaweza kaanzia hapa, yanapanda, si ndio? Yanapanda, si ndio? Yanapanda, si ndio? Kadri unavyokuwa unafanya, unapiga hatua, yanapanda, mwisho wa siku yanapanda, mwisho wa siku yanaweza kufunika, si ndio jamani? Sasa Yesu ndo hapo ndo unaelekea kilindini, yaani unaelekea kwenye shimo refu, unaelekea. Sasa ukiishi hapa, baraka ambazo ulitakiwa uzipate pale kilindini hautazipata. Kuna watu uombaji wao wanaanza hapa, kama ni maji, uombaji wao yamefika hapa, kumbe baraka zake zitakiwa ausogeze afike aje hatua hii. Akiishia hapa na mshukuru Mungu, analala. Miaka yote yuko pale pale, miaka yote yuko pale pale, yaani miaka yote yuko pale pale, miaka yote yuko pale pale, anaomba maji yamefika hapa.
Mbona angepiga hatua nyingine moja akapandisha kama yakaja kama hapa, mbona amekaa hapo yako huko kwenye magoti? Yaani manake baraka zake mbona zilikuwa zinakaribia kuja, mbona bado ameng'ang'ania hapo? Kwa nini asipige hatua? Utashangaa wazo linakujia, Mungu anatuma somo kwa mtumishi kwamba ulikuwa unaomba dakika 10, ongeza ziwe dakika 30. Utashangaa dakika 30 wanaanza hata na wachawi na hiyo wanaanza kukuogopa. Sasa siku hizi una dawa na nini hivyo hivyo, unaona unaanza kupata matokeo. Kuna mtu ambaye utoaji wako umeufunga mahali hapa. Yaani wewe ushajiwekea ratiba, mimi nitakuwa natoa sadaka ya shukrani 1000, umefungia hapa hapa. Mungu anakuambia toka mpaka kilindini uelewe. Kumbe ungepandisha kidogo ukaanza kutoa labda shukrani labda 5000, ndo baraka zako zimesogea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unaelewa ninachokiongea? Unapokuwa unafanya kitu zaidi ya kiwango ndo unaongeza mafanikio yako. Ukifanya chini ya kiwango unayashusha mafanikio yako au unayadumaza. Kuna mafanikio yanakaa yamedumaa miaka nenda rudi. Kufunga kwako hivyo. Halo, kuna mtu umenielewa mpaka hapo? Mwambie mwenzako tuweka mpaka kilindini. Mwambie tuweka mpaka kilindini. Kuna watu mko hapa mnanisikiliza kabisa. Wewe unaelewa, huo unatwekaga unakaribia kule kilindi alafu unarudi nyuma kando kando ya ziwa. Wewe unajijua uombaji wako wewe. Wewe unajijua, lakini leo Mungu atakuongezea neema katika jina la Yesu. Unajijua uombaji wako mwana wa Mungu. Unatwekaga leo unaweza ukaomba ukasimika lisali 1.5. Kesho dakika 15. Sio jana aliomba lisali 1.5, leo imeshashuka mpaka 15. Karudi tena pale wanapochoteaga maji kando kando ya ziwa. Tena sio watu wazima, watoto wanakochoteaga maji. Alafu anategemea hapo hapo anatega samaki hapo hapo. Labda samaki aliyejisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye ya kuendelea umeshaomba angalau sasa kaa kwanza hapo kwenye lisali moja. Wewe lisali moja umeshika pale dakika 15. Alafu unalizika. Ikitokea ushtuke sema hapana, hapana sio kawaida. Kesho unalianzisha. Sema amina. Halo. Ndicho kinachotokea kwa watumishi wengi, nimekuja kugundua. Watumishi wengi nimekuja kugundua. Watumishi wengi hata kule nilipokuwa. Kitu gani kinachofanya watu wamuone mtumishi anayekuja na ishara na maajabu wote ni wa shetani? Ni kwa sababu adui anatumia nafasi ile tu maombi ya kufungua ibada, eti wataomba dakika 12, 15. Nikaa nashangaa, wanaomba maombi ya kufungua ibada dakika 15. Alafu anaanza kukusifu tu. Yeye kasema hao watu hawamjui shetani hao. Yaani eti maombi ya ibada wanaomba dakika 10, 15. Alafu kwa chapu chapu anasema ombea, shukuru Mungu hapa katika jina la Yesu. Wakashukuru, wakashukuru, wakashukuru. Kasikia haya, Mungu tusamee, tusamee rehema zako. Yaani anavipeleka ghafla. Haya, tumsifu Bwana. Nikashtuka nikasema hii ndio maana hata shetani ishawavuruga ufahamu. Ukiona unafanya vitu chini ya kiwango, umemruhusu shetani kuharibu mafanikio yako. Halo. Kiwango cha chini cha mwana maombi yeyote duniani anayetaka kumuona Mungu isipungue lisali moja. Hicho ni kiwango cha chini. Yaani kiwango cha chini cha mwana maombi isipungue lisali. Unaweza kusema sasa nitaombea nini? Unavyo vya kuombea. Mwingine akiomba akafikisha dakika 15 20. Anasema ya kuombea yenyewe yameisha. Si nirudilie yale yale. Anarudia upya na zaidi, angalie kama lisali itafika. Ya kuombea mbona unayo? Ukiona umeyakosa niombee tu mimi sasa. Wewe haleluya. Wewe si amekuishia. Kuomba ni kusema, unasema na baba yako. Si mpaka eti hata kila siku ukemee. Kuna wakati ambao unasema Mungu mkumbuke fulani, Baba mkumbuke fulani, msaidie fulani, msaidie fulani, mkumbuke, mkumbuke, simama naye. Wangapi ambao mnaniombeaga hivi Mungu anikumbuke kila wakati? Nyosha mkono juu. Ambao unaniombeaga hivi. Nyosha tu mkono juu unayeniombeaga hivi. Ubarikiwe sana. Na mimi.
Na mimi nitakuombea leo. Bwana akubariki sana. Amen. Unanielewa vizuri? Ukiona wewe niombee tu mimi, Mungu mkumbuke. Mkumbuke tu. Unasema yaani hata si mpaka eti uombe kwa haraka kama unagombana naye. Mungu mkumbuke tu. Sababu wewe unamuita mkumbuke tu. Mvushe hapa. Si unaona wanainuka maadui. Msaidie, kumbushe hivyo. Umenielewa vizuri? Hilo angalau kwa sababu wewe kwako yamekuishia. Mimi bado nipo. Wewe endelea kusema mimi, sema mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ukisikia bado yapo, endelea kusema. Mwambie Mungu, kumbuka Mungu wangu, kumbuka familia yangu, kumbuka kanisa lako. Chochote kile, angalau usipungue saa moja. Na kwa taarifa yako, ukiwa unamwombea mtu mwenye haki mbele za Mungu, una activate Mungu akutendee wewe.
Amen.
Hiyo watu huwa wajuaje. Yaani unaweza kuwa na prayer point zako nyingi zisikusaidie. Hiyo utakapogusa mboni ya jicho la Mungu, ndio umesimama nayo, Mungu anaanza kudili na wewe. Halo. Mtumishi mmoja alikuwa anafanya deliverance mahali, anafungua watu, anaombea watu. Maroho yakalipuka kwa mtu mmoja pale. Akasema huyu binti tulikuwa, huyu mama tulikuwa tunataka tumnyoe. Ila juzi tumefika tumekuja kumpasua vipande vipande, tukakuta yuko anakuombea mtumishi. Alikuwa afu anaomba maombi yalituuzi. Maombi gani alikuwa anaomba? Anaambia muinue mtumishi wako Bwana, mpe ndege apeleke injili. Yalituumiza. Yule mtu akasema, kumbe huyu mama ananiombea mpaka nipate na ndege nipeleke injili. Lakini hajawahi kumwambia hata pastor kwamba mimi huwa nakuombeaga hivi. Ila yeye mzigo wake anaomba hivyo, si ndio? Akasema alivyosema hivyo, tukaona moto ukalipuka pale, tukakimbia tukaondoka. Na hata alikuwa ajiombei. Sema amina. Halo. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kufanya kitu chini ya nini? Ya Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 45. Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 45. Wafalme wa Kwanza sura ya 11, sura ya 8, sura ya 18 mstari wa 41 mpaka 45. Wafalme wa Kwanza 18 41 mpaka 45.
Biblia inasema, naye Eliya akamwambia Ahabu,
Naye Eliya akamwambia Ahabu,
haya, inuka ule
aya, inuka ule unywe,
unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
kwani pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa,
ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
naye Eliya akapanda juu.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Ndiyo. Kwea sasa utazame upande wa bahari.
Akakwea akatazama
Akakwea. Na wewe nakwambia leo, kwea. Kwea katika maombi, kwea katika utumishi, kwea kwenye biashara, kwea kwenye huduma, kwea kwenye ile kazi, kwea kwenye wito wako, katika jina la Yesu. Ehe.
na kusema, hakuna kitu.
Na kusema hakuna kitu.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akanena, enenda tena mara saba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari,
Ikawa mara ya saba akasema, yule mtumishi wa Eliya akasema mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katikati ya bahari,
nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
nalo ni dogo kama kiganja.
Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Akanena, mwambie Ahabu, kimbia ushuke, mvua isije ikakunyeshea.
Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi
Ikawa muda sio mrefu, kile kiganja kikageuza mbingu nzima ikawa nyeusi, mawingu.
kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi.
Ikanyesha mvua nyingi.
Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Alafu akapanda garini akaenda zake Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Habari wasomaji wa Biblia mtakuwa mnaielewa na mshasoma sana. Lakini nataka nikuletee kwa ufunuo ambao Mungu amenipa. Iko hivi. Unaona mvua ilikatika, walikuwa na uhitaji wa mvua, ni ukame hiyo nchi yote ya kina Ahabu. Eliya ndo alikuwa amehusika kufunga ile mvua. Sasa baada ya kuwafyeka wale watumishi wa Baali, manabii wa Baali, akaenda tena mlimani. Eliya alikuwa ni mtu wa milima, akaenda juu ya mlima Karmeli kuomba kwa ajili ya mvua inyeshe, baada ya kuwa amewanyoosha wale walikuwa wanaleta miungu kwenye nchi. Akapiga magoti, Biblia inasema akasujudu mpaka chini. Akamwambia mjakazi wake, mtumishi wake, kwamba nenda uangalie upande wa mashariki, mvua inakuja. Yaani Eliya anaomba, anasikiza ngurumo za mvua. Ila wakiangalia nje wanaona jua kali, ila muombaji yuko mlimani anasikiliza ngurumo za mvua. Mtanielewa. Mtu yuko sehemu muombaji anaona mungurumo wa mvua kupita kawaida, lakini yeye mwenyewe wala ambao wanatakiwa kunyeshewa na mvua wao wanaona jua kali. Muombaji anaisikia mingurumo ya mvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia angalia upande wa mashariki kuna mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja akanambia juzi kati akasema ameona nanyeshewa mvua ya hatari sana. Ila wakati huo kibinadamu niko sehemu napigwa jua, labda yawezekana muda huo, lakini yeye ameiona mvua ya ajabu sana. Sema amen. Aliona mvua ipi? Nyosha mkono juu. Aliona mvua ipi? Yule aliyeniona ninanyeshewa mvua aliona nini? Mbona hawa wanangu nyote mmeshakuwa na maarifa. Sasa wewe ukiota unanyeshewa na mvua utatoka unasemaje? Wewe hapo ukiota unanyeshewa mvua nyingi utatoka unasemaje? Nauliza mmoja mmoja, utatoka unasemaje? Kwa sababu kuna vitu vingine havihitaji hata ufunuo mkubwa vinaeleweka. Kwa na wanangu hapa nyote mna maarifa bwana. Utatoka unasemaje? Kwamba nimeota ndoto hii utaitafasiri. Hujui? Sawa. Ehe. Wewe hapo hapo hapo. Ukiota unanyeshewa mvua, utatoka unasemaje?
Amefanyika na baraka.
Si yote mnaielewa. Hii hata ukiota hata mwenyewe unaitafasiri. Ukiota unanyeshewa mvua tafasiri.